Niliwaambia watu kazi kubwa ya striker ni kufunga.
Mm.
Kujua mpira mpaka unasajiliwa maana unaujua. Sasa sisi nataka pale ufunge, umeelewa? Kwa hiyo wale tutawahukumu kwenye eneo hilo.
Mm.
Of course tumeona jana wanajua kureceive na kuachia, technical wako vizuri. Sasa tunasubiri yale majukumu ya kufunga yatakuwaje.
Umemwonaje Jonas Mkude?
Mkude ameonyesha kwamba ni kweli alikuwa anaonewa kuwekwa bench. Jana alivyokuja niliona kabisa ndo amekata yale mashambulizi walikuwa wakiyafanya watani zetu. Sijui kwamba walikuwa wanamuogopa au labda yeye aliwakamia sana. Ilifika hatua kwamba pasi zote alizopiga Mkude ni clear. Hakuna pasi ambayo imepigwa ikaenda sehemu ambayo haikufikiriwa. Sio, umeelewa?
Mm.
Alikuwa na receive turning zake, passing zake, short pass, long passes. Mkude alikuwa safi. Kwa hiyo ukimrate unaona alichopewa, majukumu aliyopewa ameyatekeleza kama ambavyo, ila hatukumfaidi kwa sababu dakika alizocheza ni chache. Ngoja ligi hii tukishaenda mikoani huko taheshimiana tu.
Mm.
Mkude atatusaidia.
Nabi kaondoka, lakini sasa ni Gamondi. Gamondi mpaka hivi sasa amekutoa shaka.
Amenitoa shaka kubwa sana Gamondi kwa sababu unajua Nabi tulikuwa tunacheza objective football. Tunashinda goli moja, alafu tunaweza tukakuachia dakika zilizobaki ucheze wewe, si tulinde goli letu.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Tukikukosa kipindi cha kwanza basi tutakutafuta kipindi cha pili mpaka tukufunge.
Mm.
Sasa Gamondi ameleta starehe kwenye mpira. Footballtainment, mimi naitaga footballtainment, yani football plus entertainment.
Mm.
Jana tumemiliki mpira, ndio kwa mara ya kwanza unacheza na mtani wako mechi ngumu, lakini wewe unaumiliki mpira, unamshambulia unavyotaka na hauna wasiwasi. Kwa sababu asili ya kumiliki mpira na kuuchezea ni asili ya Simba.
Mm.
Ndio maana akaitwa Lunyasi, watu wa kutandaza mpira chini.
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya wao wanacheza power play, wanabutua. Umeona beki zao zilikuwa zikipata wanabutua mbele.
Mm.
Midfield zao zikipata zinabutua mbele. Sasa sisi wa biashara kwetu Gamondi ameua. Gamondi anacheza entertainment football. Watu wa enjoy passing, kula mbakishe baba ziwe nyingi. Max Nzengeli zunguka uwanja wote kwa sababu wewe ni mchezaji ambaye dakika 90 hazikutoshi, ushazoea 120. Kwa hiyo unakuta anazunguka kila anapopataka. Kila kitu tunakuwa kwenye upande wetu sisi. Kwa hiyo passing tutakuwa tumewazidi, kwenye running tumewazidi, kwenye shots on target tutawazidi, maanake kwenye possession tutawazidi, kwenye corner tutawazidi. Kwa hiyo unawazidi kwenye kila kitu. Sasa ukikutana na timu ambayo haiweki timu nyuma, maanake unaweza kaifunga goli nyingi kwa sababu kwanza unawachosha, si muda mwingi wanakuwa na safa, wewe unaumiliki mpira.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunauchezea mpira. Kwa hiyo maanake tumebadilisha ile biliani waliokuwa nao wao imerudi huku, wao wamebaki sasa na pira ndege, pira ndefu.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo maanake hii ni mabadiliko makubwa kwa Gamondi kuelekea kwenye msimu huu mpya. Maanake ni kwamba timu itakayokuja tutaifunga, lakini mashabiki pia wataenjoy mpira. Hapo ukumbuke Skudu hakuwepo.
Mm. Lakini sasa Ahmed Ally anasema nyinyi mnasifia mmepiga mpira mwingi, lakini shoot on target yote mna shoot moja moja. Sasa nyinyi mpira wenu ulikuwa wapi wakati shoot on target moja kama wao?
Yeye ndo kahesabu shots on target ilikuwa ni moja.
Ndo kapost hivyo.
Yeye kaziona ni moja. Ah, basi huyu ana shida. Huyu ana shida. Ni moja. Hey, bwana. Unajua kuna mashine ameipiga Mzize imegonga mwamba ama sio ile? Ni nani?
Sasa na Chama alipiga ile kipa akaidaka ile.
Ni Mzize ni nani? Sasa zimepigwa nyingi, yani mimi hofu yangu kwamba sio moja.
Mm.
Shots zilikuwa ni nyingi na on target zilikuwa ni nyingi, umeelewa? Lakini ni kwamba akishangaa hivyo ni maanake nitakuwa na mimi namshangaa zaidi. Yeye anatakiwa saa hizi afurahi kwa sababu amepata ngao, lakini atambue kwamba kupata ngao, hata sisi wakati tuko dhaifu hali tulikuwa tunapataga ngao ya jamii, umeelewa?
Mm.
Lakini baada ya hapo inakuwa ndio imeisha. Kwa hiyo hizi ni dalili za kusema kwamba kweli mgonjwa ameanza kutumia dawa, sawa bana, lakini bado hajapona, amekubali kutumia dawa.
Mm.
Kwa hiyo hata sisi tulianza kwenye ngao, kwa hiyo waache kwanza wapate ngao, wasubiri miaka miwili, wasogesogee, wabadilishe timu. Ndio timu yao wanaijenga. Unaelewa? Sisi timu yetu tulishaijenga, iko vizuri kwenye mstari. Kwa hiyo Ahmed Ally ana kila sababu ya kufurahi kwa sababu tangu aanze kazi hajawahi kuwa na kikombe hata kimoja. Hajawahi kuwa na medali hata moja, labda hizi za kupewa mshindi wa pili. Kwa hiyo maana yake jana kuipata medali kama mshindi wa ngao, ana haki aongee, lakini mwambie asipitilize sasa.
Ligi inakwenda kuanza. Unasema Simba bado si mshindani mzuri. Umewaona pia Singida kule, umewaona Azam FC.
Ya mechi Singida na Azam watatupa ushindani mkubwa sana.
Huoni kama bado?
Niliwahi kusema na leo narudia ni kwamba mechi ya Yanga na Azam itaendelea kuwa ni mechi kubwa kuliko mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu mechi ya Yanga na Azam Kuna ubora mkubwa sana unatumika, ingawa Azam tuliwafunga kwa sababu tuliwapress wakachoka, lakini kwamba ule ushindani wa kwenye pitch unaiona mechi ngumu sana ikiwa Yanga na Azam, Yanga na Singida, Yanga na Geita kuliko mechi ya Yanga na Simba. Ya Simba ameweza kuwa wa kawaida sana, umeelewa? Na ndio maana watu unaona walivyocheza na Singida walikuwa na kila sababu ya kufungwa. Sema sasa tunarudi pale pale kwamba bahati mwisho wa siku na yenyewe. Alafu mimi nashindwa kuelewa mtu anafika finali ujue kwa matuta tu. Sasa huyu mtu nyinyi mnamwona yukoje huyu? Yaani kwa huyu anaweza akaenda hata mbinguni kwa matuta. Anyway, Yanga inapocheza hata malaika wanashangilia. Kusema kweli, Azam ni timu bora, Singida ni timu bora, Yanga ni timu bora, zitakuwa na ushindani na kama nilivyopanga ndio rank itakavyokuwa, ushindi wa kwanza, wa pili na watatu. Na wanne tayari.
Kabisa. Mnaanza na KMC. Unawaonaje?
KMC sijawaona bado. Mpaka niwaone ndio naweza nikasema, lakini kama KMC itakuja kwa mifumo ile ile waliokuwa nayo tangu kipindi kile, basi tunaenda kujitangazia goli nyingi. Tutawafanya watu waanze kuogopa wanapokuja Dar es Salaam. Sasa tunaanza nao Dar es Salaam. Tutawafanya watu waanze kuogopa pale Dar es Salaam.
Lakini aka kamsemo unakachukuliaje kwamba Robertinho ni hatari dhidi ya Yanga? Alipokuwa Rayon Sport, kaenda Vipers, yupo Simba, hamjamfunga mpaka leo.
Robertinho sio kocha, ni mhamasishaji bana. Umesikia? Sikiliza nikwambie. Ni kocha mhamasishaji mwenye bahati. Sawa eh? Ni kocha mhamasishaji mwenye bahati, lakini ukisema kiufundi hakuna, ni wachezaji tu wameamua kucheza vizuri kutokana na uwezo wao ule, sawa bwana, waka maintain matokeo ndani ya dakika 90, penalti wakaja wakafaidika. Lakini ukiniambia kwamba ni utaalamu wa kocha, mimi sijaona mbinu alizozitumia zilizotuzuia sisi. Sisi tumeshindwa kuimaliza mechi sisi wenyewe.
Sasa wewe huoni kama alivyowafunga mbili ile kwenye ligi, ukumbuki ile Kibu Dennis mkandaji?
Ile si huruma ya Nabi. Nabi ana huruma, ndio maana tumemleta huyu Gamondi ana huruma, tutawashona tu. Wewe tulia, nisikize mimi. Tunaingiza kwenye mfumo watajaa.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.